Ramadan na Tifu TV.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mie leo na mambo mawili nataka kuzungumza, na mambo yote ni nyeti. Kwanza habari ya umeme, pili habari ya maji. Kwa kweli vitu hivi nafikiria mawazo yangu iundwe tume wafuatilie ni sababu gani inofanya vitu hivi viwe na hitilafu kiasi hicho, kwa sababu masuala haya yote mawili, umeme na maji, inaigusa maisha ya watu. Hivi karibuni nimesikia kwamba umeme unafanywa utaratibu uletwe umeme wa ziada kwa Zanzibar. Lakini je, tumejiandaa kwa hilo? Hizi transformer zetu zitabeba mzito ule? Nakumbuka wakati Wajerumani walikuwa wanajenga hizi nyumba za Wajerumani hapa, hawakupenda nyumba zile ziwe zaidi ya ghorofa mbili, na kwa sababu mbili. Kwanza alizungumza kwamba umeme hautoshi, na pili walizungumza kwamba maji na presha yake itakuwa haiwezi kupanda zaidi ya ghorofa mbili. Kwa hivyo wao wakaenda kwa mujibu ya nguvu ya miundombinu iliyokuweko kwa wakati ule. Sasa ninachojaribu kusema, rais wetu anajitahidi sana kuimarisha, kuweka majengo ya kisasa na kadhalika, lakini sie kwa watu katika nia hiyo wakawa wanamharibia, kwa sababu hapa mbele imejengwa barabara nzuri tu tofauti na ilivyokuwa mwanzo, lakini mapungufu yalijitokeza katika barabara hii. Barabara iko juu, mitaa iko chini. Sasa baada ya miezi miwili kuna masika inakuja, kuna hatari ya mitaa yetu kufurika. Kwa hivyo nafikiria kabla hajafanya jambo zuri atizame na athari zake ya jambo lile, isije kuwa watu wanamfurahisha huku huku kwengine wanamkera. Kwa hivyo nafikiria iundwe tume kama nilivyosema hapo awali, watizame kwenye kona zote nini tatizo, kwa sababu swala la maji ni swala nyeti kweli kweli. Hivi leo Ramadhani ya kwanza, mitaa ni mingi huko maji hayapatikani, na kama unavyojua Ramadhani mahitaji ya maji yanakuwa makubwa, tunahitaji kuwa watu nadhifu, tunahitaji mambo mengi, lakini maji imekuwa shida. Na hili swala la maji kwa kweli ni la muda mrefu, na kuna wakati fulani taifa fulani walijaribu kutaka kutusaidia kwa hili, lakini ikaingia siasa ndani yake, na wasiwasi haya mambo yanagusa sehemu nyeti, isije kuwa na kuna siasa ndani yake, kwa sababu huko tunapoelekea tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Kwa kweli nafikiria iundwe tume, tafute ukweli wa swala hili. Sasa hivi ni muda mrefu sana shida ya umeme na shida ya maji, na nasikia kuna watu vile vile wanakuwa wanaomba umeme, na Mheshimiwa Rais alisema ifanywe haraka haraka, wasicheleweshe, lakini wanacheleweshwa, na anatokea mtu baada hao wanaomba umeme na kwa muda mfupi tu wanapeleka umeme. Kwa hivyo nalo hilo litizamwe, nini tatizo na tunakosea wapi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Ramadan na Tifu TV.
يا شهر القرآن.